Mtazamaji wa Cleo24 TV, leo tunamwangazia mwanasiasa na mfanyabiashara ambaye pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM, Magwi Itembe, ambaye pia ni kati ya watiania wa ubunge jimbo la Tarime mjini kupitia chama hicho cha Mapinduzi.
Kwa majina yangu naitwa CPAT Magwi Nyang'ombe Itembe, ni mzaliwa wa wilaya Tarime, nimekulia hapa Tarime mjini, lakini pia ni mwanachama kindakindaki kabisa wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM.
Je, Magwi ameshiriki vipi kujenga Chama cha Mapinduzi?
Mimi nimekuwa mwanachama kindakindaki na nimekuwa nikishiriki katika shughuli mbalimbali ambazo ni za ujenzi wa chama na kushiriki katika matukio mbalimbali na hafla mbalimbali za Chama cha Mapinduzi.
Licha ya Magwi kushiriki katika ujenzi wa chama, pia hajaacha jamii nyuma, wakiwemo wanawake pamoja na makundi ya vijana.
Tuna shida na Magu, aje atusaidie kina mama wajasiriamali baba, tusaidie hata mikopo ya midogo midogo, atuwezeshe kina mama. Baba, tuna shida sana.
Mazingira tunayoishi ni ya shida sana, yanatusumbua vumbi. Tutengenezee barabara iwe nzuri, tutengeneze sehemu ya kuuzia watu. Tunaomba Magu waje tukoleze hapa.
Wamama tunasema hata Nyamuhikwa ng'ambo pale tunateseka kweli.
Tunateseka hapa kwenye jua.
Ndugu mwandishi, pamoja na kwamba nimeweza kutoa vifaa vya milioni 2 kwa ajili ya karabati frame hizi, lakini kumbuka awali nilisema kuna moja ambaye niliambiwa kwamba alipoteza kila kitu, hakuweza kuokoa chochote kile. Kwa hiyo kwa imani hiyo, kuamini kwamba yeye hata vibanda hivi vikarabatiwa hatoweza kurejesha mtaji wake. Hivyo basi nimejitolea kumkabidhi shilingi milioni 1 ili aweze kuendelea na shughuli.
Namshukuru sana Magwi Itembe kwa kunisaidia msaada milioni 1.
Vibanda hivi viliharibiwa sana na shoti ya umeme kwa taarifa ambazo nilipewa, japo nilikuwa niko mbali kishughuli, lakini baada ya kuguswa ikaonekana kwamba watu vitu vyao vimeharibika sana. Kuna frame moja ambao naambiwa mfanyabiashara mmoja alipoteza karibia kila kitu na akatupa idadi ya material ambayo inahitajika na tumeweza kuyanua yote. Kwa hiyo siku ya leo niko hapa kwa ajili ya kukabidhi kwa hawa mama, nikihakikisha kwamba muda mchache baada ya hapa, nadhani kwa kesho tu fundi ataanza kazi.
Kabisa, maana tangu tukio limetokea hatukupata mtu yeyote ambaye amefika na kutupa pole. Wengine walichukulia ni hali ya kawaida, lakini watu wana mikopo, watu biashara hizi tulikuwa tunazitegemea kwa ajili ya watoto. Ninamshukuru sana huyu kijana ambaye amekuja, binafsi ndio nimemuona leo, ameguswa, amekuja kutushika mkono.
Changamoto za mazingira mnaofanyia shughuli sio rafiki, lakini kwa sababu tunawiwa kuona kwamba mnafanya shughuli zenu katika mazingira ambayo muda mwingine sio rafiki, walau kwa kile ambacho ni kidogo tunachoguswa nacho, tunasema tuje tuwashike mikono, si ndio ndugu zangu?
Tulikuwa tunafanya kazi kwa mazingira magumu. Kwanza stendi kuna matatizo ya kujaa maji, tulikuwa tunakaa yani tuna wasiwasi sana, lakini tunamshukuru Mungu, Mungu azidi kumbariki.
Ninamshukuru sana kijana wa Nyang'ombe kunisaidia mwamvuli, maana nilikuwa nimeteseka hapa na nyeshewa na mvua, lakini namshukuru sana kwa kuwa amenisaidia. Unaona sasa hivi niko kwenye kakimvuli kazuri. Na muomba Mungu aendelee kumbariki, alipotoa tena amzidishie.
Kwa hiyo mvua zikija tunanyeshewa, biashara zetu zinaloa na zinaharibika. Hivyo tunamshukuru sana.
Magwi ni mmoja kati ya wanachama waliochukua fomu ya kuwania ubunge jimbo la Tarime mjini. Anasema kwa sasa maamuzi anawaachia viongozi wenye maamuzi ili kuleta viongozi wenye maono.
Mtakumbuka majuma kadhaa yaliyopita chama chetu cha Mapinduzi kilitangaza kuanza kwa utaratibu kwa wote wale wenye nia ya kuhitaji kugombea uongozi waweze kuanza kufuata utaratibu wa kuchukua fomu na kuzijaza na kuzirejesha, na kuachia sasa vikao vya chama katika ngazi mbalimbali kuweza kufanya maamuzi na kuweza kumleta yule ambaye wataona wao inafaa. Kwa hiyo na mimi nimefika hapa leo katika kuhakikisha kwamba nalifanya hilo, nimechukua fomu. Kwa hiyo sasa muda sio mrefu nitaijaza na itakapokuwa iko tayari tutaweza kuirejesha.
Je, kitu gani sasa kimemsukuma Magwi kuwania nafasi hiyo?
Na msukumo ambao naupata na sijaupata leo, ambao nilianza zamani sana, baada ya kuona kwamba kwa elimu nilionayo, kwa shughuli ambazo nimezifanya, nimejipima, nimeona natosha. Kwa hiyo kuna uzoefu mbalimbali ambao nimeupata Kupitia shughuli mbalimbali zote hizi ambazo nimekuwa nikizifanya. Uzoefu huu ni uzoefu mkubwa sana kwangu mimi ambao nauamini nikiutumia kwa ajili ya maslahi ya watu wangu wa Tarime mjini, basi kuna mahala ambapo nitakuwa nimewasaidia kwa kiwango kikubwa.
Kama inavyofahamika, watiania wengi wa ubunge na udiwani wanakuwa na vipaumbele, na sasa kada huyu anakuja na vipaumbele 7, na leo tunaangazia vipaumbele vichache.
Vipaumbele hivyo, mimi ni mtu ambaye naamini sana katika elimu bora. Mimi nikipata nafasi hii nitahakikisha kwamba shughuli za kilimo ambazo ziko ndani ya wilaya Tarime nazisimamia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia kuna swala la afya. Swala la afya, tumeona serikali yetu ya awamu ya 6 na awamu zote ambazo zimepita zimekuwa zikipambana sana kuboresha miundombinu yote ya kiafya, kuhakikisha kwamba ndani ya wilaya yetu ya Tarime na mahala pengine huduma za afya zinapatikana kiurahisi kwa wananchi. Mimi kama mwakilishi wa wananchi nitahakikisha kwamba naendelea kuweka msukumo mkubwa katika serikali kuhakikisha kwamba ndani ya kata zetu tunapata majengo mazuri kwa ajili ya zahanati ili kuweza kuondoa msongamano mkubwa wa wagonjwa wanaoenda kutibiwa katika hospitali kubwa ya Bomani.
Magwi anaongeza kuwa kundi la wanawake wajasiriamali bado linakumbwa na changamoto, hivyo endapo atapata ridhaa atasaidia kundi hilo.
Kuna wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanafanya kazi zao kando ya mji ambao mazingira yao kwa kweli sio rafiki sana. Kwa hiyo nikiwa kama mwakilishi, haya ni mambo pia kuangalia watu hawa waweze kupata mazingira rafiki, mazingira mazuri ya kuweza kufanyia shughuli zao. Kuna wamama wengi ambao tunawashuhudia ndani ya Tarime mjini wakifanya kazi katika mazingira ambayo ni magumu, wakifanya biashara zao katika mazingira ambayo mvua zinawanyeshea, jua ni kali, lakini tunaona bado msukumo hujawekwa eneo hilo. Hilo ni eneo ambalo nitaliweka kuhakikisha kwamba wajasiriamali wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni salama zaidi.
Magwi anatumia fursa hiyo kueleza jukumu la bunge anapotumwa na wananchi wake.
Kwa sababu moja jukumu la mbunge ni kuisimamia serikali. Kwa hiyo katika hilo eneo nitaweza kufanya follow up za hapa na pale katika wananchi ambao nawakilisha, basi wanatendewa haki na watumishi ambao serikali mwaleta ninawalipa mshahara kwa ajili ya majukumu yao hayo.
Magwi anasema Chama cha Mapinduzi ni chama chenye maamuzi sahihi juu ya wagombea ambao wataweza kukivusha chama hicho.
Lakini sasa tuachie vikao vya chama vifanye kazi kubwa ya kuweza kuleta mgombea ambaye wanamwona anastahili. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kina uzoefu mkubwa sana katika chaguzi mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini kwamba kimekuwa kikifanya maamuzi mbalimbali kutokana na mazingira ya kisiasa ya wakati huo. Kitafanya mchujo sahihi na mwisho wa siku kitaleta mgombea ambaye ataweza kuwakilisha na kuleta ushindi mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi, lakini ambaye atakuwa na uwezo wa kuwasaidia wananchi.
Magwi amechangia katika ujenzi wa shule ya sekondari Sabasaba, vifaa mbalimbali katika vikundi vya kijamii halmashauri ya mji wa Tarime. Vilevile alisaidia wahanga waliounguliwa na vibanda vyao vilivyokuwa vikitumika katika biashara zao, ujenzi wa sekondari Magena, ujenzi wa visima vya asili mtaa wa Biambwi pamoja na mawasiliano kata ya Bomani. Vilevile Magwi ameshiriki ujenzi wa chama kwa kuunga mkono, mfano ujenzi wa choo, ujenzi wa choo tawi la Msati, vifaa vya ujenzi wa vibanda vya CCM ambavyo viliungua moto, bila kusahau kuwashika mkono wagombea wenye viti wa mitaa 82 kupitia chama hicho cha Mapinduzi katika halmashauri ya mji wa Tarime mkoani Mara.